Ili kama ambavyo tumeahidi kwa wananchi na kama ambavyo mlimwahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba hii chujio itafanya kazi kukomboa kero, kelele, masaibu, changamoto ya madini ndani ya maji katika manispaa Mtwara Mikindani na maana ya jirani katika manispaa yetu na wilaya yetu. Kwa mimi napokea hizi mashine, niwapongeza kwa kuzileta vizuri, imegharimu hela nyingi sana. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, licha ya changamoto ya kutodeliver kwa wakati, bado ametuletea pesa nyingine za ziada katika Uviko. Tumpigie makofi na tumshangilie. Ametuletea jumla ya milioni 925 ndani ya huu wakati wa Uviko kwa ajili ya miradi ya maji. Kwa niombe MTUWASA msimamie miradi hii, pesa hizo, na sisi tunataka kujua. Lakini nikombe Mheshimiwa Diwani, itisha mkutano na wananchi, waambie kwamba Mheshimiwa Rais ameleta pesa hizo.
Hapa tulipo sasa hivi siku hii ya leo tumepokea nozzle. Nozzle ni kitu ambacho kilikuwa ni kifaa muhimu sana kwetu sisi kwa sababu kuna sehemu ya kazi ilikuwa imesimama, huwezi kuendelea bila kupata hiyo nozzle. Sehemu hiyo ilikuwa ni ufyatuaji wa slab ambazo zinabeba mchanga. Sasa unavyofyatua zile slab lazima uwe na vile vifaa vyake vya nozzle ambavyo vinawekwa pamoja na zege. Sasa kwa muda wote huu sisi tulikuwa tumejipanga kufyatua hizo slab, lakini hatukuweza kuendelea kwa sababu tulikuwa tukisubiri nozzle zifike. Sasa tunayo furaha kusema kwamba leo tumepokea, ambapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshuhudia, tumepokea hizo nozzle na vifaa vimeshafika. Mmeona tunavyoweza kupanga, tumeonyesha mfano pale tunapanga tunavyofyatua zile slab.
Ambao vitaweza kutusaidia kuweza kukamilisha ujenzi wetu wa chujio, na hizi nozzles zimeweza kuwa au zimeweza kupatikana kwa gharama ya shilingi milioni 80, kwa maana ya kwamba tuna uniti 4. Katika hizo uniti 4 hizo nozzle zote zitaweza kutumika, na nozzle ambazo tumezipokea jumla ni 5200.
Kwanza kabisa naomba nikushukuru kwa kuweza kufika hapa kuona kazi inayoendelea, lakini pia kupokea vifaa vipya ambavyo vimekuja katika kuendelea kujenga chujio letu. Mimi naomba nikuhakikishie kwamba maagizo uliyoyatoa sisi kama MTUWASA tumeyapokea na tutajitahidi kukamilisha mradi huu kadri iwezekanavyo.
Watu wa MTUWASA kwamba pamoja na kukamilika na kugawa maji safi, msisahau kule unakotoka maji Mtawanya, nao wananchi nao wanaomba furaha hii iwapate, nao wapate maji kata mzima hii ya Mtawanya. Mimi kuanzia Jumatatu naanza kupita natangaza pesa alizotoa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa wilaya yetu, sizungumzi kwa kata, nitapita natangaza kwa wananchi. Kwa hiyo pesa hizo zionekane maendeleo yake. Asanteni sana.